Niwapongeze katika halmashauri ambazo zimekuwa zikitatua migogoro mara kwa mara. Nilishaelekeza siku 2 mpaka 3 za wiki. Hakuna kazi inayokuweka mle ofisini siku zote bila kutoka. Tokeni mkatatue matatizo ya wananchi, tokeni mkatoe elimu, hata kama hakuna mgogoro. Panga ratiba yako ya kutembelea, utapata mengi tu ya kuzungumza nao. Hawana mgogoro, katoe elimu ya umilikishaji pale. Kwa nini unataka mtu amilikishwe kisheria? Kama hakuna mgogoro, nenda katoe elimu ya watu wale kuhakikisha wanalipa kodi kila mwaka kwa faida ipi ambayo watakwenda kupata. Shule, afya zinatokana na kodi hizi hizi, mbali na kodi zingine za TRA na nini, lakini sekta ya ardhi, wizara ni wezeshi. Toeni elimu, sio lazima uende kwenye mgogoro tu. Ukienda kule watahoji masuala mengi, utawaelewesha, lakini msingoje kwenda kwenye migogoro tu. Kwa hiyo swala la utatuzi wa migogoro, nendeni mkatatue, nendeni mkatoe elimu, na kabla ya kwenda toa tangazo, wajue kesho kuna afisa ardhi anakuja hapa, ili wajiandae kukusikiliza. Na wapongeza kwa ile zoezi la nyumba kwa nyumba, kwa sababu kule pia mnatoa elimu, lakini ili uweze kupata wigo mpana wa kuzungumza na wengi, itisheni vikao, vio vya kimtaa, vio vya kijiji au vio vya kata. Mnaitisha, mnakwenda pale, unasema leo mimi nimekuja afisa ardhi, nataka kusikiliza kero zenu kama zipo, nataka kusikiliza ushauri ili tuboreshe utendaji kazi wetu, tunataka kusikia maoni, ili wale watoe ya kwao walionayo, ili waweze kusaidia pia. Wanakupa input na wewe, sio kwamba wewe ukiwa kwenye sekta unajua kila kitu. Kuna mengine watakusaidia kuboresha utendaji wako. Lakini jambo lingine ni marufuku kuchukua ardhi ya watu bila kulipa fidia. Mkurugenzi, hata kama ungepatamani namna gani, kama huna pesa usichukue ardhi ya mwananchi. Kama huna pesa usichukue ardhi ya mwananchi. Tenga bajeti yako vizuri, nenda katwae yale maeneo kwa kulipa fidia. Hauwezi ingia kwenye upimaji shirikishi, mkubaliane kwa asilimia 30 kwa 70 au 40 kwa 60, kutegemeana na makubaliano. Sasa hivi wizara tunachofanya, tunaanza kuyapitia yale maeneo ambayo yalitwaliwa zamani, alafu fidia haijalipwa na migogoro inaendelea. Kama hakuna mpango wa maana wenye faida ya serikalini au wenye faida ya umma katika utekelezaji wake, maeneo yale tutakwenda kuyarejesha kwa wananchi husika, kwa sababu tumechoka kuwa na kesi nyingi za taasisi zimetoa maeneo haziyaendelezi, wananchi kila siku mpaka wanapigana kwa ajili ya ardhi ile. Kwa hiyo hiyo, wakurugenzi, mkae nalo kichwani, na kama kuna maeneo yamechukuliwa na taasisi, tunaanza uhakiki kama wizara, tutaangalia ulichukua lini, kwa matumizi gani, kama umeshindwa na kilio cha wananchi ni kikubwa, kinahitaji kupata ardhi ile, basi tutayarudisha kwa wananchi, lakini kwa kuzingatia mpango uliopo kwa halmashauri katika swala zima la uendelezaji wake. Kwa hiyo hatutafanya kitu ambacho kitakwenda kinyume na utaratibu. Lazima kila kitakachofanyika kitakuwa kimekwenda katika utaratibu uliopangwa. Swala lingine ambalo nataka kulizungumzia ni swala zima la utoaji elimu kwa kutumia vyombo vya mawasiliano. Andaeni vipeperushi, toeni elimu, tumieni local radios, tumieni TV ili kuweza kujua namna bora ya kuelimisha wananchi. Elimu tunayoizungumzia niliyoisema kwenda kwenye kata na nini, inaweza pia kutumika kwa kutumia vyombo vya habari, TV, magazeti, vipeperushi, redio, hasa local radios. Mnaweza mkawa na ka program angalau kila wiki, wakajua wiki hii siku ya Jumanne huwa kuna kipindi cha ardhi na maendeleo, ardhi yetu, ardhi ni mali, sijui utajua whatever jina utakaloita, ili mtu ajue tu kwamba wiki hii kuna kipindi hiki. Akienda pale utakuwa na kitu cha kukizungumza, unapanua elimu kwa wananchi, wanaelewa. Na hata masuala ya ulipaji kodi, masuala ya namna ambavyo mtu anaweza akafutiwa, ukimweleza anajua. Tusingoje tu amevunja taratibu ndio then tunaanza kuwafuatilia.
Tuna maeneo mengi, watu wamepewa viwanja, watu wamepewa mashamba, lakini uendelezaji haujafanyika. Fanyeni audit ya maeneo hayo. Kama mtu ana miaka mingi amepewa na dalili za kuendeleza hazipo, taratibu za kisheria za kubatilisha umiliki zifanyike ili mpangie matumizi mengine, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuwa na vichaka ndani ya miji, haiwezekani. Mashamba, juzi mmeona Mlimba, Morogoro, watu wamelalamikia mashamba kwamba yamevamiwa, I mean hayaendelezwi, watu wamepewa mashamba. Wizara imechukua initiative ya kwenda kuangalia na kuzungumza na wananchi wale pamoja na yule mmiliki aliyekuwa amepewa hati ile. Mazungumzo yamefanyika, makubaliano yamekubaliana kuweza kugawa sehemu ya eneo ambalo halijaendelezwa na lile ambalo limevamiwa ili wananchi wapewe. Kazi ile imefanyika vizuri, watu wameenda uwandani, wananchi wanaibuka kwanza kuchoma mali ya serikali. Na hii inafanyika kwa sababu hatutoi elimu kwa watu wetu kule. Tumekwenda pale, changamoto tumeipata, tunaanza utekelezaji, wananchi wale wale tena wanageuka. Tusiruhusu watu kuvamia maeneo ya watu, hilo la kwanza. Swala la pili, tusiruhusu watu kumilikishwa maeneo yakakaa idle bila kuendelezwa. Swala la tatu, tuhakikishe tunatoa vibali vya ujenzi katika maeneo ambayo watu wameomba kujenga mapema ili kazi iendelee. Baada ya hapo, anza kupita unakagua kama ameweza kutekeleza. Kitendo hiki kilichofanyika Mlimba tunakilani kwa asilimia zote, na tunasema wananchi wale hawakutenda haki, hawakuitendea haki sekta ya ardhi. Vijana walikuwa wanasolve tatizo ambalo lingekuwa ni la muda mrefu la kwao wenyewe, kutaka maeneo yaliyotelekezwa waweze kupewa kwa shughuli zao. Sasa tunakwenda kulitekeleza lile tena, wanatugeuka. Sasa hilo tusiliruhusu, kwa sababu tunahitaji kuyapitia maeneo, tunahitaji kufanya ukaguzi, tunahitaji kutoa elimu kwa wananchi ili wajue mahali ambapo panamilikiwa kisheria, basi wasitumie nguvu za bila kutumia akili katika kutaka haki.